Bora ni matokeo. Bora ni matokeo. Kikosi kilichopita kiliprove kwa kupata matokeo mazuri na kuchukua mataji mbalimbali ambao utakuwa ni shahidi katika misimu miwili waliweza kuchukua mataji 6 ya ndani, lakini pia kuingia fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo hizo ni rekodi ambazo zimewekwa. Kwa hiyo hata kama leo utakuwa umechukua wachezaji wengine wapya wazuri na msimu haujaanza, huwezi kuvunja heshima kwa wao waliopita, kwa sababu mafanikio ndio atakwenda kuongea. Kwa hiyo tutaanza kuzungumzia ubora wa kikosi hiki baada ya kuona kama na wao watakwenda kufikia au kuzidi yale ambayo hawa ambao wanaondoka na wengine wapo waliyafanya. Kwa hiyo mpaka sasa bado kaamini kwamba kikosi kilichopita kilikuwa ni bora, mpaka hawa ambao watakuja kuprove wrong na kuja kuvunja zile rekodi, ndio na wao watakwenda kuchukua hatamu ya kuwa bora. Lakini kwa maana ya usajili, wamesajili vizuri, wachezaji ambao wana energy, vijana wana uwezo mkubwa ambao kama watawaandaa vizuri katika mazingira ya maandalizi, wanaweza kuja kuwa na timu imara ambayo ikapata mafanikio pengine kuliko haya ambayo tumeweza kuashiria katika misimu miwili.